Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu The Superstar. Katika sehemu ya kwanza, simulizi ya mtu maarufu, tulikuwa tumeishia pale ambapo binti Teofrida ndani ya jiji la Dar es Salaam alikuwa anakabidhiwa kesi. Anasakiziwa kesi ya uuzaji wa madawa ya kulevya. Ni baada ya maafande kufika katika hosteli zao, na hiyo ilikuwa ni baada ya tukio la Teofrida kuweza kumletea mchezo mchafu Profesa Moshi. Askari akauliza, nani ambaye analala hapa? Nalala mimi afande, Teofrida alijibu. Oh, sawa. Unaweza kutueleza kwamba hizi kete za madawa ya kulevya ulizokuwa umeficha kwenye godoro lako hapa ni za nini? Aliulizwa akiwa anaonyeshwa kete hizo. Teofrida alishtuka sana na kutoa macho. Kete za madawa ya kulevya kwenye kitanda changu na godoro langu mimi? Aliuliza huku wenzake wote wakiwa wanashtuka na kutoa macho, akiwemo Sara, baada ya kusikia habari hizo nzito na za kushtusha sana. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu hii hapa. Mtunzi wa simulizi ni Elia Gweje, director wenu mimi ndo msimuliaji wa simulizi, na utakuwa nami kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix mwanzo mpaka mwisho ili kujua nini hasa kilijili ndani ya simulizi hii tamu kweli kweli, The Superstar. Ndani ya S Mix hapo naipata simulizi kwa haraka zaidi, lakini pia kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 kujua nini kilijili mpaka mwisho kabisa wa simulizi. Tunaendelea na sehemu ya pili. Tunakuuliza kwa mara nyingine, hizi kete za madawa kulevya zinafanya nini kitandani kwako, yani kwenye godoro lako? Askari mwingine alimuuliza Teofrida, afande, hizo kete mbona mimi sijui? Nani mwingine hapa analala na huyu? Askari alimuuliza akiwa anamnyoshia vidole Sara. Akasogezewa na kete hizo. Afande, mimi nililala juu wala silali chini. Teo ndiye analala chini. Hizo kete sizijui kabisa mimi. Oh, kumbe basi sawa, hakuna shida. Wewe Teo ndiye unayehusika na uhalifu. Tunaondoka na wewe. Jamani, mnaenda na mimi wapi? Mbona mimi sijui chochote kile kuhusu hizo kete? Utajibu kituoni. Afande, kamata huyo. Tia pingu alafu peleka kituoni haraka sana. Ilitolewa amri, askari wakaanza kumfuata mwanadada huyo na pingu mkononi, huku wasichana wanachuo wenzake wote wakiwa wanamsikitikia na kumshangaa tu. Yule lazima atakuwa ni Profesa Moshi. Yule mzee ndiye ameamua kunikomoa na kunibambikizia kesi nzito namna hii. Lazima nijihami na mimi kabla kinitokea cha kunitokea hapa. Nisije nikaozea gerezani bure. Hii kesi ni nzito sana. Kama ameamua kunikatisha masomo yangu kwa namna hii, basi sitakubali kabisa kiurahisi namna hii. Nitamfundisha adabu. Teofrida aliwaza kimoyomoyo na kuanza kurudi kinyume nyume, wakati askari wakiwa wanamfuata taratibu, huku akiwa anatoa simu mfukoni kwenye bukta ya kike aliyokuwa ameivaa wakati alipokuwa amepumzika hosteli. Mkamateni kisha mnyang'anyeni simu haraka sana, sija akawasiliana genge lake tu na kuwapa taarifa. Askari huyo alimjibu alipomuona akiwa anatoa simu mfukoni. Teofrida akaona isiwe tabu, aligeuka haraka na kukimbia kama mshale. Kamata huyo! Askari wakaanza kumkimbiza nyuma. Wanafunzi wote wakabaki wakiwa wanashangaa, na ndipo wengi walipoanza kuamini kwamba Teofrida amefanya kitendo hicho. Yaani kweli kabisa ni muuza madawa kulevya. Sala, kumbe tulikuwa tunalala na muuza madawa kulevya. Mmojawapo wa wanaolala chumba kimoja na Teofrida aliongea. Siamini kama Teo anafanya hivyo kwa jinsi ambavyo ninavyomjua kwa muda mrefu sana. Sara alijibu. Hawa watu sio kuamini kabisa. Unaweza ukamwona mpole na mnyenyekevu kazani kwamba ni mtu, kumbe nyuma ya pazia ni jitu lipo kwenye mishemishe zake tu kwa tiketi ya kujifanya mwanachuo, na kumbe hakuna lolote. Yule mwanadamu mwingine aliendelea kuongea na Sara akamkazia macho ili anyamaze, wakati wasichana wote wakiwa wanakimbia nyuma nyuma kuelekea kule kule alikokuwa amekimbilia Teofrida na wale askari waliokuwa wanamkimbiza nyuma. Msichana Teofrida aliendelea kukimbia kuelekea maeneo ya vyooni huku askari wakiwa wanamkimbiza nyuma. Mkamateni, hakikisheni kwamba mnaipata simu yake kabla mambo hayajaharibika hapo. Askari wa kike alionekanika ndiye kiongozi wa msafara huo wa askari watano kwenye zoezi hilo la upekuzi. Alisisitiza wenzake wakati wakiwa wanamkimbiza msichana huyo, huku yeye na unene wake akiwa yuko nyuma kabisa. Askari mmoja alikaribia kabisa kumshika Teofrida ambaye alifika mpaka vyooni na kuingia kwenye chumba kimoja hivi cha choo. Akaingia na askari yule alikuwa amekaribia kumshika kabisa, akajikuta akiwa anamkosa na kuambulia kujigonga mlangoni. Askari hao walibaki nje wakigonga mlango huo wa choo kwa fujo sana. Fungua mlango wa binti kabla tujavunja na kuingia humo ndani, askari mmoja aliamrisha. Teofrida wakati huo alichukua simu yake haraka haraka na kuwasha data ya internet, akaanza kuipandisha na kuupload kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na WhatsApp, kwenye magrupu ya wanafunzi wa chuo na magrupu yote aliyokuwa amejiunga. Video ile ya Profesa Moshi na yeye mwenyewe akiwa huko chumbani ya takriban dakika 20 na sekunde kadhaa, akiandika ujumbe mmoja wa kufanana kabisa alikopi kote.
Mkisikia nimepelekwa kituo chote cha polisi au kufungwa kwa kesi yoyote ile, basi mjue kwamba hiyo kesi sio ya kweli, ni ya kubambikizwa tu. Ukweli halisi ni huu hapa unasababisha nikamatwe. Asante sana, naomba mshare mara nyingi sana hii video ili kuukomesha kabisa uovu huu na kuwanusuru wanavyuo wa kike dhidi ya rushwa ya ngono kutoka kwa watu kama hawa wa aina ya huyu Profesa Moshi. Asanteni. By Teofrida. Teo. Aliandika na kuvituma vyote video na ujumbe kwa pamoja mpaka kwenye namba za marafiki zake wengine wasiokuwa na chuo, na uzuri ni kwamba alikuwa anatumia internet ya bure, yani wifi ya chuo hapo kwenye hosteli zake. Na dakika moja tu papo hapo akawa ameanza kupigiwa simu nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti waliokuwa wameona video hiyo. Vunjeni mlango. Naona kabisa huyo msichana mhalifu anatuchezea akili sana hapa. Askari huyo wa kike mwenye jazba aliongea. Sawa mkuu. Wanne hao waliokuwa chini yake, watatu wa kiume na mmoja wa kike kama yeye, walimuitikia, na askari wawili wakarudi kinyume nyume na kwenda kwa pamoja kwenye mlango huo mgumu ili kwamba wakaupiga teke, lakini kabla hawajaugusa ukafunguliwa taratibu kabisa na Teofrida. Hakuna haja ya kuvunja mlango na kuharibu mali yoyote ya chuo. Mimi hapa nikamateni, aliwaambia akinyosha mikono yake ili wamtie pingu, na wanafunzi wenzake wakiwa nao wamekuja wakimtizama. Askari kiongozi yule wa kike akamfuata na kutaka kumzaba kibao, lakini akashindwa kutokana na umati wa wasichana hao wanafunzi wa chuo hicho waliokuwa wakishuhudia tukio hilo mubashara live kabisa, na wengine wakithubutu kuanza kurekodi video kwa kutumia simu zao janja, yani smartphone. Askari mmoja ikabidi awatie mkwala, akaonya wasithubutu kurekodi tukio hilo kwenye simu zao, lakini isingewezekana. Isingewezekana kuwazia kina dada hao wa kizazi kipya bwana. Tena wengi sana, wachache walitii amri kwa uoga na wengine wakaendelea kurekodi kimya kimya huku wakituma kwenye mitandao ya kijamii. Simu yako iko wapi? Askari huyo alimwambia kwa ukali sana na kuanza kumpekua pekua. Akaitoa simu ya mwanadada taratibu. Mshachelewa afande. Unamaanisha nini? Nipelekeni kituoni sasa. Nina amani tele hapa moyoni. Alijibu, wakamtia pingu mikononi huku wasichana wenzake wakimhurumia. Teofrida akapelekwa mpaka getini kwenye gari dogo la askari hao waliokuwa wamekuja nalo, akaingizwa kama mwizi kwa kusukumwa, kisha wakaondoka naye. Wasichana wenzake walibaki na maswali mengi sana, wakaanza kupokea jumbe za WhatsApp kwenye simu zao. Muda huo huo, video ya Profesa Moshi na mwanadada Teofrida ilishaanza kusambaa kwa kila mtu na kwenye magrupu yote ya wanafunzi. Kila mtu akaifungua na kuanza kuitazama. Teofrida alifikishwa kwenye kituo cha polisi na kuingizwa ndani ya chumba cha mabusu cha peke yake chenye giza kwa kusukumwa kama mzigo, kisha akafungiwa. Akasogea taratibu mpaka kwenye nondo za chuma cha mlango huo, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuingia kituo cha polisi tena mahabusu. Turudi kijijini Kanjalale. Kijana Christian alimkokota mwanadada Mikata mpaka njia panda ya kwenda kwao, huku akiwa anamwimbia nyimbo mwanadada huyo mrembo wa hapo kijijini ambaye alibaki akicheka cheka tu na kumsifia kijana huyo. Panatosha hapa Chris. Baba asije kabisa akatuona tena ikawa kesi. Bye. Bye pia Mikata. Alitabasamu. Asante sana kwa nyimbo nzuri Chris. Mwah. Mikata alimbusu Chris shavuni ambalo lilikuwa limemtia ganzi mwili kijana huyo. Kisha akashuka kwenye baiskeli na kuondoka mbio mbio kwenda kwao, huku Chris akiwa anamtizama akiwa ameganda kama sanamu. Anatabasamu peke yake kama tahila na kujishika kwenye shavu la kulia alipokuwa amebusiwa na mwanadada huyo mrembo. Kisha akajibusu mkono na kushika shavuni akihisi dunia yote ni ya kwake baada ya kubusiwa na mwanadada huyo. Hakuna kitu ambacho naweza kumwambia Christian kwa Mikata. Amempenda mwanadada huyo kupindukia, akiwa hana usemi zaidi ya kuzubaa tu kila anapokuwa amemwona. Mikata, nakupenda sana. Upo ndani ya moyo wangu, nashindwa hata kukutoa. Aliongea mwenyewe kimoyomoyo huku akiwa anatabasamu, na ndipo alipogeuka taratibu ili kukota na basikeli yake, lakini alishtukia akitandikwa ngumi moja nzito sana ya uso iliyompeleka chini. Sio yeye tu, pamoja na basikeli yake na madumu ya maji aliyokuwa ameyabeba. Ngumi iliyompata Chris usoni ilimyumbisha na kumwangusha chini ya basikeli pamoja na madumu yake ya maji, kwa sababu hakuitegemea na hata hakujiandaa, na mtwangaji alikuwa yupo vizuri kweli kweli. Mbona unanipiga kaka? Alilalamika akijishika pua kugulia maumivu. Na kuonya dogo, usije kujaribu hata mara moja kumsogelea Mikata. Umenisikia? Lakini nini kijana? Nilishakuchana hivyo. Siku nyingine nikikuona tu unamfuatafuata yule dada, basi nitakupiga mpaka uzimie. Shaba alikuwa mkali, katoa macho akiwa anampa amri kali Chris, huku mdogo wake pamoja na rafiki yake wakiwa wako mita kadhaa wanatazama tukio hilo. Kaka, asingempiga Chris wa watu jamani. Mdogo wake aliongea kwa masikitiko sana. Kwani wewe si ndio ambaye umemwambia kaka yako kwamba aje kujionea huko au? Ndiyo, kwa sababu tu, lakini Chris ananiuma mimi kupigwa. Unampenda au? Wala sijasema habari za kwamba nampenda mimi. Mwenzake aliguna na kubinua mdomo. Shaba alimkazia macho Chris kisha akamsogelea akitaka kumtandika tena ngumi, lakini mdogo wake akamwahi aitwaye Salga akamshika mkono kaka yake huyo ambaye alikuwa anataka kumwadhibu tena Chris. Kaka, basi imetosha. Mwache Chris wa watu, imetosha. Nitaua mtu mimi. Yaani chunga sana wewe dogo. Huku imba imba nitakukata koromeo sasa, sijui utakuwa unaimbia wapi. Twendeni. Kijana huyo alimnyoshea Chris na ugeuka kuondoka na mdogo wake Salha na rafiki yake mdogo wake anaitwa Arabia, ambaye alikuwa anampenda sana Shaba, na kitendo cha kumtwanga mtu ngumi kisa mikata kilimuumiza sana moyoni, uso ukambadilika kwa sababu ya wivu. Wakati walipokuwa wanaondoka, Saliha alikuwa akigeuka geuka nyuma kumtazama Chris. Pole Chris jamani, mimi ndo ambaye nimekusababishia, lakini yote kwa yote ni kwa sababu tu simpendi Mikata. Sitaki kabisa awe na wewe. Mimi nakupenda wewe na ndio maana namtetea kakaangu tu, bora awe yeye pale, alafu nitajua nini cha kufanya kuliko awe karibu na wewe. Aliongea kimoyomoyo mwanadada huyo wakati akiwa yuko nyuma kaka yake yeye na rafiki yake Rabia. Saliha, ungejua kwamba nilivyokuwa na kereka wakati ulipokuwa unathubutu kunileta huku. Yaani, umshuhudie kakako akiwa anampiga mwanaume mwingine kisa tu ni Mikata. Kisichana kisichokuwa na mbele wala nyuma. Yaani, umenikera sana, sema tu ni vile sitaki tu kukuambia, sijapenda hata kidogo. Rabia naye kaongea kimoyomoyo, kila mtu akiwa na dukuduku lake moyoni wakati wakiwa wanaondoka taratibu. Christian aliinuka taratibu na kuinua madumu yake ya maji ambayo hayakuwa na mfuniko, maji yote yalimwagika chini. Yaliyobaki ni kidogo sana. Akainuka na basikeli yake taratibu, ikabidi sasa arejee kisimani tena kwa mara nyingine kwenda kuteka maji, ingawa kulikuwa mbali. Hakuwa na namna zaidi ya kurudi tena kwa sababu asingeweza kwenda nyumbani bila maji. Akapata kazi mara mbili. Mama Christian alikuwa amekaa nje mlangoni akiwa amemaliza kazi zake zote, akisubiri maji na kushangaa kijana wake huyo namna alivyokuwa amechelewa kurudi. Mama, maji haya hapa. Kilichokuchelewesha sana huko kisimani ni nini Chris? Nilikuta tu akina dada wengi wengi hivi. Ukaanza kuwatekea maji kama kawaida yako, si ndio? Msamaria mwema wa akina dada. Hamna mama. Sikuwatekea, nilikuwa nawasubiri tu wamalize kwanza. Oh, huo ni uongo wa kwanza. Na wa pili kwenye hiyo pua uliokuja umeishikilia hapa ni upi? Ushapigana huko kisimani kisa wa dada, si ndio? Alafu nishajua huko alikushika wakataka waimbie nyimbo. Na wewe tena ulivyo mwimbaji bora, Michael Jackson wa kijiji hiki, ukaanza kuwaimbia. Sifa tena. Mpaka unasahau kwamba hata siwezi kabisa kupika bila maji. Hapana mama, hapana. Nimeng'atwa na nyuki tu. Toka hapa usinitie hasira. Babako aliyekimbia familia anitibue kichwa na wewe pia unitibue kichwa. Ni aina ni kwamba nife mapema au? Mama, ndio unaongea mambo gani hayo? Toka hapa. Mama yake aliongea kwa hasira kweli kweli. Kijana Chris akaingia ndani taratibu kwa akiwa anajikuna kichwa na kisha akatoka na karatasi na kalamu yake kama kawaida. Na kwenda kukaa kwenye gogo chini ya mti anapokaaga siku zote na kuendelea kuandika wimbo wake mpya, Jiwe. Lakini safari ya kuweza kuandika, mawazo yote yalibaki kwa mwanadada Mikata, hasa kule kisimani alipokuwa amebusiwa midomoni wakibadilishana mate kwa sekunde kadhaa hivi, ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kijana huyo kufanya kitu kama hicho na msichana, akiwa amesikia tu na kukiona kwenye mabanda ya video ya kijijini hapo, hasa ambalo lilikuwa linamilikiwa na mzee Nguza, baba wa Mikata, kabla hajalifunga. Na kingine ni busu alikuwa amepigwa na msichana huyo shavuni wakati walipokuwa wakiagana. Najua hujui ni jinsi gani ambavyo ninavyokupenda Mikata. Natamani kufunga ndoa na wewe siku moja, lakini mjini sio hapa. Najua kabisa sijawahi kwenda hata siku moja, lakini ipo siku tu nitaenda na ndoto yangu ya kuwa msanii mkubwa itatimilika tu hakika. Nitakuja kuona utakuwa mke wangu. Nitakununulia kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Aliongea mwenyewe kwa kitabasamu na kuacha kuandika wimbo. Kalamu na karatasi vilikuwa vimeshikiliwa mikononi tu, havina hata kazi. Akaegemea kwenye mti na wakati huo juu ya mti huo kwenye tawi moja, nyoka mrefu na mwenye sumu kali kweli kweli alianza kuteremka taratibu kwenda chini ya mti alipokuwa Christian. Dar es Salaam.
Mwanadada Theofrida hakuamini kilicho kimemtokea. Kwa mara ya kwanza kabisa akajikuta yuko ndani ya chumba cha mahabusu kwenye kituo kikubwa cha polisi, akiwa ameshikilia nondo ndani ya chumba hicho cha peke yake kabisa, kichafu na chenye giza totoro. Ni historia inayoandika kwa mara ya kwanza kufungwa mahabusu, akibaki amesimama tu mlangoni ameshikilia nondo, maana hata pa kukaa pia kupaona, maana alishajaa sisimizi, mende, baibui na wadudu ambao walikuwa wakitembea tembea huku kukiwa na harufu kali ya mikojo, kuonyesha kwamba waliokuwa wamefungiwa humo walikuwa wanajisaidia haja zao ndogo humo humo. Kwa mbali akasikia makelele kana kwamba kuna watu wengi sana nje, lakini hakusikia vizuri maneno waliokuwa wanaongea kutokana na chumba hicho kutokuwa hata na dirisha, kikiwa na matundu juu madogo. Ikabidi asogee ukutani kujaribu kusikia vizuri, lakini hakubahatika kusikia maneno yalikuwa yanatamkwa na watu hao. Kuna nini? Alijiuliza akiwa anaingiwa na wasiwasi. Justice for Theo, free Theo, justice for Theo, free Theo. Ndio maneno ambayo yalikuwa yanatamkwa kwa lugha ya Kiingereza yakimaanisha kwamba haki kwa Theo, Theo aachiwe huru. Waandamanaji walikuwa wamejaa nje ya kituo cha polisi, wengi wakiwa ni wanachuo na sio tu anachosoma Theofrida, ila vyuo vingi ambavyo ujumbe wa video ulikuwa umewafikia, na raia wa kawaida waliokuwa wameona video hiyo, na wengine viongozi na wafanyakazi kutoka vyama vya watetezi wa haki za binadamu, wote walipiga kelele kwa pamoja kuhusu mustakabali wa mwanachuo huyo wa kike Theofrida, ambaye alikuwa amewekwa ndani kwa tuhuma zisizokuwa za kweli zinazomkabili. Askari wa kituo hicho cha kati cha polisi walihaha kufanya maamuzi, watu wengi wakiwa nje wamesimama wakinyosha mikono juu kupaza sauti zao ili mwanadada Theo aachiwe huru. Tufanyaje mkuu? Askari alimuuliza mkuu wa kituo. Ngoja ndo najaribu hapa kutafuta njia hapa ya kufanya hapa, aliongea mkuu huyo wa kituo huku akiwa ameshika simu yake kumtafuta Profesa Moshi ambaye simu yake ilikuwa ikiita tu bila kupokelewa. Ikapokelewa. Afande. Profesa Moshi aliongea huku akiwa na hema sana, akionekanika hajatulia kabisa. Profesa, tunafanyaje hapa? Muweni huyo binti haraka sana. Kanivua nguo, kanidhalilisha, muweni. Nitawapa pesa yote mtakao mnaitaka. Muweni kimya kimya. Muhamisheni kituo, tafuteni sababu yoyote ile. Tumalize. Mkuu wa kituo alishangaa akitazama na askari wake. Kama pesa ipo ya kutosha, toa amri tu mkuu, kabla watu hawajamuona huyo. Mwamisheni kituo kimya kimya sasa hivi, kisha muweni mbele kwa mbele huko. Nitasema kwamba yupo hapa kituoni. Sawa afande. Walio chini yake walipiga saluti na kurudi haraka sana ndani ya kituo kwenda kutekeleza walichokuwa wameagizwa na mkuu wao huyo wa kituo. Askari watano waliingia kwa lengo la kuweza kumtorosha msichana Theofrida, na ikibidi wakamaliza kimya kimya kwa amri ya mkuu wa kituo ambaye alikuwa ameahidiwa pesa nyingi na Profesa Moshi mwenyewe, ambaye alikuwa akihaha huko alipo baada ya video yake kuvujishwa na kusambazwa kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Snapchat, kwenye magrupu yote ya WhatsApp. Hashtag zilikuwa mbili tu. Ya kwanza ni Profesa Moshi should resign and arrested, ikimaanisha kwamba mzee huyu afukuzwe uprofesa na kukamatwa, na nyingine ikiwa ni Free Theo the Hero, ikimaanisha kwamba mwanadada Theofrida aachiwe kwa sababu yeye ni shujaa. Free our Theo the hero, the hero, akimaanisha kwamba mwachie huru shujaa Theo. Waandamanaji wengi wakiwa wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali kila kona ya jiji, mamia kwa mamia walipiga makelele kwa Kiingereza huku wakiwa na mabango mbalimbali yaliyoandikwa maneno yenye ujumbe wa kutaka msichana huyo aachiwe huru, sambamba na picha yake, na huku mengine akiwa na picha tofauti tofauti za Profesa Moshi ambazo alikuwa amezichora chora tu na kuzifanya kituko mpaka wakamtengenezea kama katuni, wengine wakidiliki hata kumvalisha chupi tu kwenye picha, huku picha alizotoka kwenye video ile iliyokuwa imesambaa wakizitumia kama kawaida ya wanafunzi hawashindi jambo. Walitengeneza na kuedit video na kutoa upande wa Theofrida wakiwacha upande wa mzee huyo na kumweka kwa namna walivyokuwa wanataka wenyewe. Walimdhalilisha mzee huyo kwa staili yoyote waliokuwa wanataka wao, na kutokana na uchungu na hasira walizokuwa nazo baada ya kusikia siri na maneno ya mzee huyo kwenye video hiyo aliyokuwa ameivujisha Theofrida baada tu ya kuona jumba bovu linataka kumwangukia. Alipobambikiwa kesi ya kukutwa na kete za madawa ya kulevya na polisi kwa agizo la mzee huyo, profesa mwenye ushawishi na pesa, akitaka kumfanyia kama alivyokuwa amewafanyaga wanafunzi wengine wa kike wanaojaribu kutaka kutoa siri zake. Jamani, mtulie mtulie, mmekuja kituo cha polisi kisichokuwa chenyewe. Theofrida yule msichana hayupo hapa kituoni. Alipitishwa tu, kuna kituo cha polisi ambako amepelekwa kingine kabisa na sio hapa.
Mkuu wa kituo aliongea kujaribu kuwatuliza waandamanaji hao wenye hasira na uchungu. Mwongo mkubwa. Afande mzima unaongea uongo. Teo yupo ndani humo na tulikuwa tumemfuatilia sisi tukamwona kabisa ameletwa hapa. Mmekula rushwa kutoka kwa huyo profesa ili tu muweze kumbambikizia kesi mwanafunzi mwenzetu. Hatukubali mpaka mumtoe nje tuondoke naye, hatuondoki hapa. Au unadanganya? Mwanadada mmoja bwana, mwanafunzi wa chuo anachosoma Teofrida aliongea kwa hasira na uchungu huku jasho likimtoka. Ndiyo, hatuondoki. Wote akamwitikia kwa sauti mmoja. Mkuu wa kituo alijikuna pua na kuangalia askari wake 10 ambao walikuwa na silaha mikononi, huku waandamanaji hao wakiwa mamia kwa mamia na wakizidi kuongezeka kwa sababu magari yaliendelea kuja na kushusha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali tofauti tofauti. Wanaendelea kuja kuungana na wenzao hao ili tu kupaza sauti zao kwa pamoja dhidi ya changamoto za rushwa ya ngono ambazo zinawakabili wanavyuoni. I say, ukiwa ni mwiba mkali sana kwa wanafunzi wengi wa kike vyuoni, ukiwazuia kufika hatima zao, wanafunzi wa kiume walikuwa nao bega kwa bega. Askari wako wangapi hapa ambao wanaotufanya tugande tu tuwabembeleze bembeleze? Sisi tuko wangapi? Mbona kwetu hawaingii hata nukta ya mchanga hawa? Tutakaa hapa kumsubiri Teofrida atoke au tutamtoa wenyewe? Mwanafunzi mmoja wa kiume bwana aliwauliza wenzake kwa hasira na uchungu mwingi, mishipa ikajichola kichwani akiwa na gongo mkononi. Tutamchukua wenyewe, kama ni kupigwa risasi tupigwe tufe, lakini tutaweka historia. Yule wa kike bwana wa awali akaitikia, akawahamasisha wenzake tena. Sara rafiki wa Teofrida alikuwa yuko nyuma nyuma, naye akiwemo kwenye maandamano hayo, lakini kwa tahadhari kubwa sana. Basi twendeni tukamtoe Teo. Twendeni tukamtoe Teo. Twendeni tukamtoe Frida wetu. Kijana huyo bwana alinyosha gongo lake juu kwa hasira na wote wakainua mikono yao juu na kuanza kuchapa mwendo kuingia ndani ya kituo cha polisi bila kuruhusiwa, huku akiimba nyimbo za kuhamasisha. Na wakati huo nyuma vikasika ving'ola vya magari ya jeshi la polisi idara ya kuzuia ghasia FFU yakija kwa kasi kwa ajili ya kuweza kuzuia maandamano hayo ya wanafunzi. Teo, au unaweza kumuita Frida, majina yote mawili yakitumika katika ufupisho wake, akiwa ndani ya chumba cha mahabusu, mlango wa chumba hicho ukafunguliwa haraka sana na askari watatu waliingia bila kuzungumza chochote kile. Mmoja akiwa na kiroba cha kitambaa akamfunika msichana huyo kichwani, yani usoni, asione kinachoendelea, kisha akambeba mzima mzima kama mzigo. Mnanipeleka wapi? Frida aliuliza. Tulia wewe, ukizungumza tutakupoteza. Walimuonya wakitoka naye ndani ya chumba hicho cha mahabusu ili wampeleke kusikojulikana. Wakamalize huko kwa sababu ya pesa nyingi walizokuwa wamedai na Profesa Moshi. Upande mwingine, kwenye jumba kubwa la kifahari, Profesa Moshi wa chuo kikuu mwenyewe alikuwa yuko ndani chumbani kwake akipaki mizigo yake tayari kwa ajili ya safari. Mkewe alikuwa amesimama kwenye mlango wa chumbani akiwa anamtizama tu mzee huyo, akamgeukia mkewe. Nimeshapaki nguo zangu zote, tuondoke, aliongea mzee huyo kwa ukali sana. Nimekuelewa sana. Umesema kwamba tunasafiri leo tunaenda nchini Kenya, sawa? Sijakataa, ila swali langu ni moja tu. Huko Kenya tunaenda kufanya nini? Na la pili ni hili. Mbona safari ya ghafla ghafla tena sio hata humu humu tu nchini tuseme kwamba eti ni mkoa fulani, ila tu nje ya nchi? Nitasafirije na wakati sijui hata dhumuni la safari? Na sababu ya msingi ya safari nini zaidi tu ya kurupushana tu hapa? Akauliza mwanamume huyo, mama watoto wawili aliokuwa mezana mume huyo na pia na wajukuu wawili hapo nyumbani wa watoto wao hao, mmoja wa kiume na mwingine wa kike, wote wakiwa wanaishi nje ya nchi kikazi. Mimi ni nani kwako? Mume wangu. Basi fanya nilichokwambia. Siwezi kufanya kama sijaelewa kwa uwazi. Maana unaonekana kama vile una wasiwasi sana. Umekula rushwa au? Mwanamume huyo ambaye alikuwa hajui chochote kinachoendelea kwa sababu si mtumiaji kabisa wa mitandao ya kijamii, zaidi ya kuwa mama wa nyumbani tu, na leo simu yake ilikuwa iko mbali na yeye, hakuigusa kabisa kutokana na majukumu mengi ya nyumbani. Nitakueleza tukifika huko. Nimesema paki nguo zako tunaondoka sasa hivi. Umenisikia mwanamke mpumbavu? Mzee Moshi aliongea kwa hasira akiwa anamtolea macho mkewe huyo ambaye aliondoka kwa wasiwasi na kwenda kutekeleza alilokuwa ameambiwa. Baada ya kuona uso wa mumewe unabadilika na kuwa mwekundu, akaenda kuwaita wajukuu wao wawili ili wajiandae. Bibi njoo uone, huyu si babu huyu. Mjukuu mmoja akamuita sebuleni mama huyo akakimbia kwenda kutizama anachoonyeshwa. Habari zilizofikia hivi punde ni kwamba mamia ya wanafunzi wanaandamana wakishinikiza mwanafunzi mwenzao ambaye alikuwa yuko rumande kuachiwa na kutaka hatua kali zichukuliwe dhidi ya Profesa Moshi wa chuo kikuu cha kwa kitendo cha kutembea na wanafunzi wa kike wengi wa chuoni kwa ajili ya rushwa ya ngono ili wafaulishe mitihani yao mikubwa ya chuoni.
Hii ni baada ya video yake kuvuja ikimuonesha akiwa yuko hotelini na mmoja kati ya wanafunzi wake wa chuo wa kike akimlazimisha kupewa rushwa ya ngono. Video ambayo imezua taharuki na maandamano makubwa sana mpa. Kabla mtangazaji kwenye television hajamaliza sentensi yake ikazimwa. Mwanaume huyo na mjukuu wake walipogeuka nyuma walikutana na mzee Moshi mwenyewe akiwa na begi lake mkononi lenye nguo chache na vitu vyake muhimu, na mkono mwingine akiwa ameshika remote television hiyo kubwa ya ukutani. Ni mambo ya aibu sana haya. Mke akashtushwa sana na habari hizo alipokuwa anaongea kwa masikitiko na mjukuu wake wa kike mdogo akitizama chini. Tondokeni haraka. Alimshika mkewe mkono akimvuta kwa lazima. Siendi popote pale. Niende wapi? Kwa aibu zako hizo ndo unisafirishe mimi kwenda Kenya? Lini utabadilika na kukubali kwamba ni mtu mzima, baba wa watoto wakubwa kabisa na babu mwenye wajukuu? Angalia ni uchafu gani ambao uliofanya huko. Na mabinti wanaolingana kabisa na watoto wako. Hao watoto wako hata huko walipo wakikusikia si watalaani kabisa kuzaliwa kwenye familia. Mkewe aliongea kwa uchungu sana. Kwa hiyo unanihubiria au tunaondoka? Siondoki. Sawa, baki, mimi naondoka mwenyewe. Na usimwambie yote kuhusu nilipo. Unaondoka unaenda wapi? Haendi mtu popote hapa. Mkewe alimnyang'anya begi na kumshika mikono. Wewe mwanamke, niachie. Sikuachi. Alimng'ang'ania mkono mume huyo kwa nguvu kweli kweli. Mzee Moshi akamsukuma mkeo kwa nguvu, na kwa bahati mbaya nyuma ya mwanamama huyo kulikuwa kuna meza ndogo ya kioo ya hapo sebuleni kwao. Mwanamke akaanguka mzima mzima mpaka kwenye meza hiyo ikipasuka na ikavunjikia mwilini mwake, vioo vikamkata akalala chini chali, wajukuu wote wakishuhudia na kutoa macho. Mzee Profesa Moshi alitoa macho na kumfuata mkeo ile pale chini alipokuwa amevunjikiwa na vioo hivyo vilivyokuwa vimetapakaa chini vikiwa vimemkatakata. Alijaribu kumtikisa tikisa, lakini mwanamama huyo alikuwa ameshapoteza maisha tayari. Mke wangu! Alipiga makelele yani mayowe kwa sauti kali sana. Profesa Moshi alipiga makelele makali baada ya kumtikisa mkewe huyo ambaye alikuwa amechanwa na vioo kutokana na kuangukia meza hiyo iliyokuwa imepasuka. Bibi, bibi! Wajukuu zake wawili walimsogelea na wakajaribu kumtikisa kumsaidia babu yao huyo ambaye alikuwa amejawa na wasiwasi. Kijasho chembamba kinamtoka. Akaifuata simu ili ajaribu kupiga hospitali kuita gari la wagonjwa, yani ambulance. Akakuta inaita kutokea kwa mkuu wa kituo cha polisi ambaye alimpa agizo, yani order, kwamba amfunge msichana Frida ili asije kabisa kavujisha video hiyo ambayo ilimuonyesha profesa huyo akiwa anafunguka kila kitu kuhusu anayoyafanya kwa wasichana wanavyuo, kuhusu rushwa ya ngono anayoichukua kwa watoto wake na kuwafaulisha. Jambo hilo likiwa lipo wazi sasa, kila mtu analijua na sio siri tena. Simu zilikuwa nyingi kwa profesa huyo mpaka akajikuta anaumwa kichwa, maana zote zilikuwa zinahitaji kupokelewa na yeye mtu mmoja, na message zikiwa nyingi sana kutoka kwa maprofesa wenzake, wakuu wa vyuo, viongozi wa serikali hasa wizarani. Akashuhudia mpaka simu ya waziri wa elimu, michezo na sayansi, na kubwa kuliko ilikuwa ni simu ya waziri mkuu. Vyote vikazidi kumvuruga, kumaanisha kwamba jambo lake sasa limekuwa ni gumzo nchi nzima. Meseji nyingi zikiwa ni za kumlaani na kumtukana, wakati huo na yeye akitaka kupiga simu hospitali aite gari kwa wagonjwa na kuja kumchukua mkewe imkimbize akapate matibabu, maana hakutaka hata kuamini kama mkewe amepoteza maisha tayari. Ikabidi apokee simu ya mkuu wa kituo cha polisi. Mzee Moshi, kuna nini kinaendelea? Mbona kazi niliyo hapa mjaifanya? Tazama sasa mlichonisababishia mimi, tazama sasa, tazama vizuri mlichonisababishia. Mafande gani ninyi ambao msiokuwa mnajielewa? Mafande gani hamjui kazi yenu? Pesa nimewapa ya kutosha, lakini mlichofanya hakuna. Mmeniaibisha, mmenizalilisha sana. Mimi nitaficha wapi uso wangu mimi? Mpaka watoto wangu wadogo wamejua mambo yangu mimi. Wapi mimi nitakapopita nisinyoshe vidole wapi? Niambieni wapi? Mzee huyo aliongea maneno mengi kwa kufoka, akiwa hampi askari huyo mkuu wa kituo nafasi ya kuzungumza, na pesa yake ndio ambayo ilikuwa inaongea. Licha ya kuwa mkufunzi wa chuo profesa kwenye masomo ya sayansi, lakini pia ni mkandarasi, yani injinia wa majengo ambaye hupewa miradi mingi na serikali kutokana na ushawishi wake na kuwa na marafiki wengi serikalini. Kazi yake ni kumwaga noti tu kisha kupewa tenda mbalimbali. Vijana wa kizazi kipya wakitumia lugha ya tenda za mchongo. Mzee Moshi, mimi nimejitahidi kwa kadri ninavyoweza, lakini nguvu ya umma ni kubwa sana. Wamevamia kituo chetu cha polisi wakati tulikuwa tunajaribu kumtorosha huyo msichana kama ulivyokuwa umeagiza. Hatukuweza kufanya chochote kile. Hakukuwa na njia tena ya kuweza kumtorosha, ikabidi tu tumsalimishe kwao. Kazi yangu nimefanya kwa kadri ninavyoweza, bosi wangu. Oh, kumbe. Basi sawa. Unajua ni jambo gani jingine ambalo ninalotaka sasa hivi hapa? Kama hilo nalo mkishindwa, Kulitekeleza basi nafichua kila kitu tulichokuwa tumeshirikiana mimi na wewe na kamanda wako yule. Vyeo vyenu vitaota mbawa kama ambavyo kazi yangu mimi ya uhadhili imeshaota mbawa. Jambo lipi hilo? Nataka nitoroke nje ya nchi. Sitaki kupelekwa mahakamani ndani ya nchi. Nataka nikapumzishe akili huko. Nitarejea baadaye mambo yakiwa shwari. Sawa, nitalifanyia kazi hilo. Sio baadaye, nataka sasa hivi afande, alisisitiza mzee huyo. Haina shida, leo leo utaondoka usiku. Mzee huyo alijibu na kukata simu, kisha akawatazama wajukuu zake ambao walikuwa wakimlilia bibi yao. Akawafuata taratibu na kuchuchumaa. Kama mnanipenda babu yenu, naamini hamtasema chochote kile kuhusu kilichotokea wajukuu zangu. Sikuwa na nia kuweza kumua bibi yenu. Ni yeye mwenyewe ndiye ambaye amesababisha kutokana na ukaidi wake. Mmesikia wajukuu zangu wazuri? Aliwaambia huku akijaribu kumshika mmoja wa kiume kichwani, wakiwa na umri kati ya miaka 6 mpaka 8 hivi. Wote wakamkwepa kwa kumuogopa, na bahati nzuri sasa dada wa kazi hakuwepo muda huo. Alikuwa ametoka kwenda sokoni kutafuta mahitaji na mlinzi alikuwa getini anauchapa usingizi kutokana na uchovu wa usiku mzima. Akiwa na habari ya kinachoendelea ndani, mzee Moshi profesa akambusu mkewe shavuni na kumbeba mikononi, kisha akampeleka chumbani kumlaza. Akamfunika na kutoka chumbani akifunga mlango wa nje na kuondoka haraka haraka ndani mpaka uani na begi ni briefcase lenye pesa. Akatoka nje uani na kuingia kwenye gari lake kubwa, huku wajukuu zake wakiwa wamesimama barazani wanamtizama tu babu ya huyo alivyokuwa anahangaika. Akapiga honi kali sana ya gari kumshtua mlinzi na kumkurupusha kutoka kwenye usingizi wa mchana mchana. Akataka kuanguka kwenye kiti chake na kukuta bosi wake akiwa amewasha gari. Samahani bosi. Alitoka mbio mbio na kwenda getini, akalifungua geti haraka haraka, na ndio aliposhtuka alipokutana na umati wa watu wakiwa kwa nje ya nyumba hiyo, huku amebeba mabango kimya kimya. Hawakuwa wengine ila walikuwa ni waandamaji wale wale wanavyuo ambao walikuwa wametoka kumpambania Frida mpaka wakamtoa kwenye kituo cha polisi. Walikuwa wamegawana makundi mawili, wengine walikuwa hapo kwenye kituo cha polisi kule na wengine walikuwa wamekuja moja kwa moja mpaka kwenye makazi ya mzee huyo profesa, na mabango yao hayo hayo waliokuwa wameyanyosha juu, wakimwona mlengwa waliokuwa wamemfuata akiwa yuko mbele yao na gari lake kubwa anataka kutoka ndani ya jumba lake. Wakajazana getini, wakaziba njia mzee huyo asiweze kutoka. Oho, balaa hili nimeshafeli. Mzee Moshi aliongea mwenyewe huku akiwa ameushika usukani wa gari lake. Upande mwingine, mwanadada Teo Frida, yani Teo au pia unaweza kumuita Frida, alikuwa amebebwa juu juu na umati wa wanafunzi wa vyuo kama malikia, wakiondoka naye baada ya askari wenyewe kumsalimisha msichana huyo mikononi mwa waandamanaji hao mara baada ya kushindikana kwa zoezi la kumtorosha ili wakampoteze mazima. Hero, hero, wakimaanisha kwamba shujaa, shujaa. Walipiga makelele wakimwimbia wimbo wakati wakiwa wanaondoka naye taratibu. Mwanadada huyo ambaye alishia kutabasamu tu, hakujua kama jambo lake lingefika kiwango hichi cha kufikia maandamano makubwa sana kiasi hicho. Kijijini Kanjalale. Upande mwingine, Chris alikuwa bado amekaa chini ya mti mkubwa wenye kivuli na kalamu ya peni na karatasi, akijaribu kutaka kuandika wimbo kama kawaida yake, lakini haikuwezekana. Wimbo uligoma kuendelea kichwani. Mawazo yote yakiwa kwa mwanadada Mikata binti wa mzee Gunda, akiwa hana hili wala lile. Kumbe nyoka alikuwa akiteremka kutokea juu ya mti huo kwenye tawi mojawapo kwenda chini alipokuwa ameegemea. Nyoka mrefu mwenye sumu kali, na wakati huo mikono milaini ikamfunika kijana huyo machoni kutokea nyuma. Akatulia tuli na kushika mikono hiyo milaini ambayo ilionekanika ni ya mtoto wa kike ili aweze kuitoa. Otea nani? Sauti yake ilimwambia kumnong'oneza sikioni. Chris akatabasamu. Mikata. Aliongea kwa kujiamini akijua ndiye mziba macho. Mikono hiyo ikaondolewa taratibu sana. Mwanadada huyo akaonekanika kukasirishwa kutokana na kuitwa jina sio lake. Hakuwa mwingine bali ni Sariha, mdogo wa kijana mbabe Shaba. Wote watoto wa mwenyekiti wa kijiji hicho. Sawa, mimi Mikata. Alibinua midomo yake. Chris akageuka nyuma na kumtizama mwanadada huyo, akakuta si yule aliyemwita jina. Oh, Sariha, kumbe ni wewe. Sikujua. Alizuga huku akiwa na kuna kichwa. Hukujua wapi? Huyo si ndiye ambaye anayekujaga kujaga tu hapa kwenu? Najua. Hapana, wala hajawahi kuja hapa. Karibu. Nilikuwa nimekaa tu hapa nikawa naandika andika wimbo hapa. Oh, napenda sana unavyoimba. Wimbo gani huo?
Mwanadada huyo alitabasamu akikubali kukaa na Christian kwenye gogo hilo pamoja, huku akimsogelea sogelea karibu. Wimbo mmoja hivi mzuri sana lakini alijibu huku mwanadada huyo akiwa anamtizama usoni kwa muda mrefu sana. Pole sana Chris kwa alichokufanyia kaka Shaba. Ungekaa tu mbali na mikata, si unajua kabisa kakangu anavyompenda yule dada, alafu ni mkorofi sana kakaangu. Mbabe mbabe tu, yani kwenye kurusha ngumi tu ni kitu cha kawaida sana yeye. Usijali Sali, wala sina ugomvi na kakako mimi. Chris alimjibu msichana huyo ambaye alikuwa akijisogeza karibu kabisa, wakigusana huku mkono wa Chris ukiwa uko nyuma ya msichana huyo. Niambie basi kidogo, Chris, sitaki bwana, usinishike huko bwana, nitekenya. Saleha alalamika kwa kicheka cheka. Chris akashangaa maana mkono wake ulikuwa uko nyuma ya mwanadada huyo, lakini wala hata hakumshika popote pale. Saleha, unazungumzia nini wewe? Usinishike huko kiunoni bwana Chris, mwenzio mimi ni mdhaifu, nitakusumbua bure hapa. Saliha aliendelea kulalamika huku akiwa anamchekea chekea kijana huyo, na ndipo Chris alipotazama kiunoni mwa mwanadada huyo ili aone labda atakuwa amemshika bahati mbaya, na ndipo aliposhtuka kumwona nyoka mrefu akiwa anamzunguka mwanadada huyo. Ikabidi ainuke taratibu na kusimama. Saliha, tulia hivyo hivyo. Kuna nini Chris? Saliha alimshangaa na kushangaa hata Chris alipoinuka bado alikuwa anatekenywa kiunoni. Ikabidi ajitizame nini hicho kilichokuwa kinamtekenya, na ndipo alipojikuta amezungukwa na nyoka mrefu aliyetulia tuli. Macho yakamtoka dada wa watu akaanza kutetemeka. Saliha, tulia tuli, usihangaike tu, atakuuma. Ana sumu kali sana huyo. Mama, nakufa Chris, mtoe. Usiniache. Saliha alianza kulia huku Chris alikuwa anatafuta mbinu ya kuweza kumtoa nyoka huyo. Mwanadada Saliha alibaki ametoa macho akiwa bado amekaa kwenye gogo akitetemeka, wakati nyoka mrefu akiwa amemzunguka kiunoni akiwa amenyosha kichwa chake amepumzika, anakula upepo. Chris akiwa amesimama ametulia, naye akiwaza namna gani ya kuweza kumtoa nyoka huyo kiunoni mwa msichana huyo bila kudhuriwa. Chris, nakufa, nakufa mwenzio, wala hofu Saliha. Tulia hivyo hivyo, natafuta namna hapa ya kuweza kumtoa huyo nyoka kiunoni mwako ili asikuume. Tulia hivyo hivyo, ukitikisika tu anakuuma. Jamani Chris, naogopa mimi, naogopa. Alalamika mwanadada huyo huku Chris akiwa anatafuta mti mrefu wenye alama ya Y mbele hivi na kusogea karibu na mwanadada huyo akitaka msaidie kumtoa nyoka huyo, lakini akaona njia hiyo itakuwa ni hatarishi sana, asije mwanadada huyo akaumwa na nyoka huyo. Ikabidi afikirie upya njia kuweza kumsaidia Saliha ambaye alikuwa amevaa gauni la moja kwa moja lenye zipu nyuma. Saliha, nimewaza jambo, lakini tunisamee kidogo maana lengo ni kukusaidia tu. Jambo gani Chris? Nitoe nyoka mwenzio, naogopa, naogopa. Saliha alianza kulia. Tunamtoa huyo sasa. Nikwambie kitu kimoja. Huyo nyoka anaonekana ameshiba, hataki kuvurugwa wala usumbufu. Sasa simama taratibu bila kumtikisa, alafu mimi nataka nije nyuma yako nikufungue zipe hilo gauni lako hilo. Ulivue ili nyoka asikuume, aondoke na gauni. Kitakuwa ni kitendo cha haraka haraka tu hivi. Nivue gauni tena Chris jamani? Sitakuangalia usijali. Nitatazama nyuma. Sawa. Nasimama uwi. Nyoka jamani, usiniume mimi mwenzio, usiniume jamani, sitaki kufa sasa hivi. Aliongea huku akiwa anasimama taratibu na kuoga uoga. Haufi Saliha, simama tu hivyo hivyo kwa jasiri. Chris alimuhimiza mwanadada huyo ambaye aliendelea kusimama huku akiwa amefumba macho yake kutokana na uoga na wasiwasi. Mpaka akasimama wima na nyoka huyo ambaye tumbo lilionekanika lilikuwa limejaa bado alikuwa ametulia tuli, amejiviringisha kiunoni mwake akiwa hajabuguziwa. Akanyosha nyosha tu kichwa chake na kutoa ulimi wake mwembamba nje mithili ya kamba, akimtazama Chris ambaye alizunguka kama vile anaenda na safari zake tu nyumbani huko. Chris, mbona niache sasa jamani? Usiniache. Saliha alimuita akijua kijana huyo ndo alikuwa anamtoroka hivyo kijanja. Chris akamuonyesha ishara kwa mkono kwamba atulie. Wakati yeye akitokomea vichakani, Saliha akiwa amesimama anatetemeka, akamtazama nyoka huyo chini. Mwanadada huyo akajikuta haja ndogo ikiwa imembana, inataka kumtoka kwa sababu ya wasiwasi na uoga wake uliokuwa umezidi. Ndipo mikono ikamshika begani kutokea nyuma, akashtuka sana. Tulia, Chris alimwambia huku akiwa anamwekea kidole mdomoni, wakiwa hapo kwenye mti huo ambao ulikuwa uko mita kadhaa kutoka nyumbani kwao, kukiwa na vichaka vichaka vya nyasi fupi fupi vikiwa vimezunguka mti huo na majani chini akiwa ametapakaa. Kutokana na uoga na wasiwasi uliokuwa umemjaa Saliha, wala hata kusikia hatua za Chris wakati alipokuwa anakuja nyuma yake. Hata alipokanyaga majani hayo makavu, akili yake ikiwa kwa nyoka tu dada wa watu akitetemeka, Chris akaanza kumvua gauni mwanadada huyo taratibu sana, akafungua zipu yake ya nyuma mpaka usawa wa kiuno. Saliha hakulaza damu, akamalizia kulivua gauni lake kwa kasi ya ajabu kabla Chris hajamwambia. Gauni hilo pana likaanguka chini. Chris akamwahi na kumshika mkono, akawa amebaki na tight ya ndani tu na sidilia tu. Wakarukia pembeni mita chache, wakati nyoka huyo akiwa ameshtuliwa na alikuwa anatambaa chini haraka haraka na kuinua kichwa chake juu tayari kupambana na adui baada ya kubuguziwa wakati akiwa kwenye mapumziko yake. Walipoangukia mwanadada Saliha na Chris, walijikuta kijana huyo akiwa yuko juu mwanadada huyo ambaye alikuwa hana nguo mwilini mwake, akiwa na sidilia na taiti tu ya ndani. Christian ikabidi afumbe macho na kutizama pembeni haraka sana akitaka kujitoa, lakini Saliha alimshika kiuno kijana huyo asije kabisa akajitoa. Saliha, Chris mwenzako nakupenda sana. Hebu kavae nguo zako wewe, kavae tutakutwa hapa. Hamna atakayetukuta Chris, tafadhali. Hebu nijibu kama na unanipenda. Mwanadada huyo alimng'ang'ania Christian bwana, ambaye ilibidi ageuke pembeni baada ya kufumbua macho yake akijaribu kujinasua mikononi mwa mwanamke huyo. Wakati huo mama yake na Chris akatoka ndani. Chris, hebu njoo ule, sijui ameenda wapi huyo mtoto jamani, kwani si alikuwa amekaa chini ya mti kule? Alijiuliza mwanamume huyo ambaye alikuwa ameanza kutembea taratibu kuelekea kwenye ule mti mkubwa ambao walikuwepo Chris na mwanadada Saliha, ambao kwa sasa hawapo tena hapo, wako pembeni kidogo ya mti huo. Saliha akiwa amemng'ang'ania Christian, hataki kabisa kumwacha, na ubaya mwanadada huyo alikuwa hajavaa nguo zaidi ya sidilia na tight tu, akiwa ameshasahau habari za nyoka ambazo walikuwa wametoka kupambana nazo dakika chache zilizopita. Haya bana. Twende jijini Dar es Salaam msikilizaji. Profesa Moshi alisimamisha gari getini akishindwa kwenda nje kwa sababu walikuwa wamejaa waandamanaji, hasa wanafunzi, na mabango yao wakiwa wameziba getini asije akatoka. Mlinzi wake akiwa amejishika kiuno tu akiwa hana la kufanya. Profesa mpuzi wewe. Mjinga mshenzi. Mwanachuo mmoja wa kiume alimtukana mzee huyo aliyekuwa yupo kwenye gari. Ameshika usukani akiwaza cha kufanya ili atoke kwenye jumba lake hilo na atekeleze nia yake ya kukimbilia nje ya nchi na hasa nchini Kenya kwa muda usiojulikana kutokana na kudhalilika kwa sababu ya video ambayo ilikuwa imevujishwa ikimuonesha matendo yake na kauli zake chafu kuhusu wanafunzi wa vyuo. Liwalo na liwe. Aliongea mwenyewe na kukanyaga mafuta, gari iliondoka kwa kasi ili apite getini awagonge waliokuwa wameziba njia ikibidi. Mlinzi akaliona hilo. Akaingiwa na wasiwasi kuhusu wanafunzi waliokuwa wamekaa getini. Ikabidi abonyeze remote ya geti la matairi ikaanza kujifunga wakati mzee Moshi akija na gari, na wanafunzi ikabidi wasogee getini, na mzee mwenye nyumba akafunga breki kali getini alipokuwa anataka kuligonga, kisha akamgeukia mlinzi akamfanya kitendo hicho. Alimkata macho makali sana. Samahani bosi, ulichokuwa unataka kukifanya ni kitendo cha hatari sana, sikuwa na namna zaidi ya kukuzuia tu. Mlinzi akaomba radhi kwa sauti ya chini ambayo hakutaka bosi wake huyo amsikie. Waandamanaji wengi wao wakiwa wanafunzi wa vyuo walipoona kuwa mzee huyo alikuwa na lengo baya la kuwagonga ili atoroke, walipandwa na hasira sana. Wakasukuma geti hilo kwa nguvu, wakalivunja na kuingia ndani ya jumba hilo wakimfuata mzee kwa ghadhabu sana. Sasa lengo likabadilika, walidhamiria kabisa kumpiga na kumuumiza, hasa wanafunzi vijana wa kiume walikuwa wamepandwa na hasira kwa sababu ya jeuri ya profesa huyo. Oho, na uwawa hapa. Profesa akarudisha gari nyuma haraka haraka na kuwakimbia waandamanaji hao wenye hasira kali ambao walikuwa wameshaingia kwenye jumba hilo. Akashuka na kukimbilia ndani, akafunga milango yote ya nyumba yake na madirisha. Wakizunguka nyumba yake na kuanza kurusha mawe madirishani na milangoni, wakivunja vioo. Wakati huo mzee akiwa amejifungia chumbani kwake chini ya kitanda kabisa. Madirisha bwana yalivunjwa, wajukuu zake nao wakiwa wamejifungia chumbani kwao chini ya kitanda. Ving'ola vya magari ya jeshi la polisi na kikosi cha kutuliza ghasia FFU vikasikika, risasi za rasharasha zikapigwa juu kwa ajili ya kuweza kuwatawanya wanafunzi hao ambao ni kweli mbele ya risasi wala hawakubisha kabisa. Walianza kutawanyika kuanzia waliokuwa nje ya jumba la mzee huyo profesa mpaka waliokuwa wameingia ndani ya uzio huo wa jumba hilo. Kila mmoja alijaribu kujiokoa asije kabisa kuishia mikononi mwa askari ambao walishuka kwenye magari yao na silaha na bunduki zao, huku gari la kikosi cha kutuliza ghasia FFU kikiwa kimejiandaa kumwaga maji ya kuwasha, lakini hawakufanya hivyo kwa sababu Tayari wanafunzi washatawanyika wenyewe kabla hata hawajapewa kibano. Hakuna mwanafunzi aliyefanikiwa kushikwa. Askari waliingia ndani ya jumba hilo la Profesa Moshi, akatoka mwenyewe ndani na kunyosha mikono yake kujisalimisha mbele ya askari hao ili wasiingie ndani wakagundua kwamba kuna maiti ya mkewe chumbani alikuwa amehifadhi. Wajukuu wake tu wawili wadogo ndio ambao walikuwa wanajua siri hiyo. Mzee huyo akataitiwa pingu mikononi na taratibu mpaka akapelekwa mpaka kwenye gari dogo la polisi na kupakiwa kama mtuhumiwa. Teofrida, lazima utalipa kwa yote haya. Lazima wewe msichana utalipa. Mzee huyo aliapa kimoyomoyo huku gari alilokuwa amepakiwa likiondoka taratibu akipelekwa kwenye kituo kikuu cha polisi makao makuu. Sasa bwana, hapo tunafunga breki katika sehemu ya pili. Kilichoendelea zaidi msikilizaji, tukutane sehemu ya tatu ndani ya SMX app ipo. Teofrida, nini mwisho wake? Lakini yule kule aling'aniwa na yule binti ambaye yuko uchi, nini kitakachomkuta? Sehemu ya tatu na majibu. Tukutane huko. Mtunzi ni Lego Eje, director ndo msimuliaji. Mpaka wakati ujao niseme bye bye. Ciao.